Kwa hiyo Biblia nzima ina vitabu 66 na vitabu hivyo vimegawanyika: Agano la Kale na Agano Jipya. Agano la Kale lenye vitabu 39 na kitabu cha Agano ama vitabu vya Agano Jipya vikiwa ni vitabu 27. Na kwa ujumla wake vinatengeneza vitabu 66. Biblia nzima ina sura 1189 ikiwa na aya 31,173. Lakini Biblia ikiwa na maneno zaidi ya 700,000 na herufi zaidi ya milioni 3. Biblia ambayo iliandikwa katika vipindi takribani 1500 na waandishi 44 ambao hao waandishi walikuwa hawaishi sehemu moja. Kila mmoja alikuwa anaishi mahali pake, na waliandika waandishi hawa 44 katika vipindi pia tofauti tofauti, lakini kwa Biblia hiyo hakuna aya yeyote ile inayohitilifiana na mwandishi mwingine kama iliyoandikwa na Nabii Musa yanaendana yale yale na Injili iliyoandikwa na Mtume Yohana na Mtakatifu Luka na wengineo. Na kwa sababu hiyo Biblia inapelekana, yani haitofautiani. Yani hakuna mwandishi kama Musa akaitilifiana na Nabii Isaya ama Nabii Mika. Wote wanapelekana, lakini kwenye uandishi wao kila mmoja alipewa kwa nyakati na akiwa peke yake. Na hapo ndipo unapogundua ya kwamba Biblia ni kitabu cha pekee miongoni mwa vitabu vyote. Kiliandikwa na hao waandishi 44 katika vipindi tofauti tofauti, lakini vile vile kikiwa kinashahabiana, yani hakitofautiani, chenyewe kinaendana, vinakubaliana. Hakuna aya inayompinga mwenzake, hakuna. Kwa hiyo Biblia inakuwa ni kitabu cha pekee sana, kulingana na kwamba ndicho kitabu cha zamani kuliko vitabu vyote, maana kinaandikwa historia yote toka ulimwengu, toka msingi wa ulimwengu ulipoumbwa. Biblia inaandika taarifa hizo. Sasa nahitaji kuona Biblia yenyewe ina maelezo gani juu ya yale yaliyoandikwa humo. Kitabu cha Waraka wa Petro ina habari ya pekee. Kitabu cha waraka wa pili wa Petro, ile sura ya kwanza na lile fungu la 20 na 21. Mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kutafsiriwa kama apendavyo mtu fulani tu, maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali mwanadamu alinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Maandiko haya ya Biblia Haikuletwa na fikara ama na mapenzi ya wenye utashi. Yaani hatuwezi, Biblia inaeleza vizuri ili tuelewe kwamba wala sio wenye maarifa ama hekima au elimu ya juu ambao ndio walioandika Biblia kwa utashi wao. Biblia inasema hayo yaliyoandikwa yaliandikwa kwa uvuvio wa nani? Wa Roho Mtakatifu. Ehe, waliandika wakiwa wanaongozwa strays, yani wanaongozwa ili waandike neno hili, wala sio kwa mapenzi ya mwanadamu. Ili andike neno hili sio kwa mapenzi ya mwanadamu. Waliandika yote walioagizwa wayaandike kwa uweza wa Roho nani? Mtakatifu. Kitabu cha Timotheo wa pili ile sura ya 3:16, neno la Bwana linasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa kutenda kila tendo jema, kila tendo jema, kila andiko, kila andiko lenye pumzi ya Mungu linafaa. Wapo wale ambao ni wasanii, wao wanasema katika maandiko hayo kuna ambayo yanafaa kwa watu na kuna ambayo hayafai kwa watu, na kwa sababu hiyo hujichagulia yale ya kwao, kwamba hili tunalihitaji, hili nalo tunalihitaji, tulitumie, lakini mengine wala. Lakini neno la Mungu lina sifa ya pekee. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Mafundisho gani? Ya kuadibisha watu, ili kijana, ili mwanadamu aonekane ana tabia njema, ili mwanadamu aonekane ana sifa njema, ili mtoto wako na mtoto wangu, ili watoto, ili taifa, ili kimataifa wapate kuwa watu wema, watu wa malezi bora. Biblia ni kitabu pekee ambacho kinawafaa, maana anasema kila neno lenye pumzi ya Mungu linafaa kwa mafundisho. Ipo nguvu kubwa ambayo wanajamii leo wanaitumia kwa ajili ya kuadibisha vijana wao, kwa ajili ya kuadibisha watoto wao, kwa ajili ya kuwatraini watoto wao. Wanatumia nguvu kubwa kuwapa adhabu, wanatumia nguvu kubwa katika makaripio na kuwapa adhabu kubwa. Lakini Biblia inasema ya kwamba kila neno lenye pumzi ya Mungu linafaa kwa mafundisho, linafaa kuadibisha. Neno la Mungu linapotumika kwa vijana linafaa kutengeneza tabia njema, hata kama mtu yeye amezoelea ulevi, amezoelea sigara, amezoelea wizi, amezoelea uzinifu, uasherati, Biblia inamtengeneza, na ndio maana inasema inafaa. Biblia inafaa kwa kuadibisha watu. Kila neno lenye pumzi ya Mungu linafaa. Kila neno lenye pumzi ya Mungu linafaa kwa kuongoza. Tunaishi katika ulimwengu ambao umegubikwa na giza nene, ambalo daima wa ulimwengu wanaweza wasilione, lakini wanaweza wakaona tu pekee sura ya ulimwengu na hali halisi ya mahali wanapopakanyaga, ikiwa tu neno la Mungu litakuwa kiongozi. Na ndio maana Biblia inasema kwamba hilo neno linaadibisha na ni kiongozi katikati ya giza nene. Biblia pekee ni kiongozi Kiongozi kwa ajili ya kuwaongoza watu katika ulimwengu ulio na giza, ulimwengu ambao una giza nene. Na Biblia, maana Biblia pekee ndio inayomwonyesha mwanadamu mahali pa kukanyaga, mahali pa kukanyaga. Biblia pekee inamwonyesha mwanadamu mahali pa kukanyaga katikati ya giza. Biblia na itumike katika kufundisha vijana. Kiwa tunatamani vijana wetu wawe katika tabia njema, wawe na tabia, behavior. Vijana wetu wawe na maadili mema. Biblia inafaa kwa mafundisho, mafundisho na kuongoza, kuadibisha. Biblia inaongoza, Biblia inaadibisha. Biblia. Na kwa sababu ya sifa hiyo, Biblia inafaa kutumiwa kwa kila nyanja na sekta zote kwa ajili ya kutengeneza tabia ya walimwengu. Yohana sura ile ya 8 na fungu la 32 anasema ya kwamba mtaifahamu kweli, nayo kweli itawaweka huru. Mtaifahamu kweli, nayo kweli itawaweka huru. Tamanio langu jioni ya leo ni kuifahamu kweli. Kweli ni nini? Soma kitabu cha Yohana sura ya 17 na ile fungu la 17, watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Na kwa sababu hiyo, maana yake ni kwamba neno hili lina kweli ndani yake, halihitaji, halina uongo ndani yake. Kwa hiyo neno hilo, kila neno la Mungu limehakikishwa. Hilo neno la Mungu, hilo neno la Mungu ndiyo kweli, na hiyo kweli ndiyo inayoweka mtu huru. Neno watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Neno la Mungu linatuweka huru ili tusiwe kwenye giza, maana kuwa kwenye giza ni kuwa ndani ya kifungo. Lakini sasa neno la Mungu linatupatia fursa ya pekee ya mwanadamu kuwa huru, maana neno hilo anasema watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Neno la Mungu ndiyo kweli. Wako waandishi wa Biblia mbalimbali, wale niliokuambia 44 walioandika, wanaifananisha Biblia na mambo ya kimaisha yaliyo ya muhimu sana, ambayo yanapokosekana ni lazima kuwe na tatizo. Kwenye kitabu cha Zaburi, kitabu cha Zaburi ile sura ya 119 na lile fungu la 105, Biblia inasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Biblia ndiyo inayokuongoza kwamba kwenye eneo hili simama, kwenye eneo hili endelea kutembea, kwenye eneo hili kimbia, kwenye eneo hili tembea taratibu. Biblia ndiyo inayokutrain. Sasa Biblia ndiyo sifa iliyokuwa nayo ya kwamba Biblia ni taa. Tunafahamu hakuna uwezekano wa mtu kutembea katikati ya giza. Ni lazima kutatokea mambo mengi kwenye giza, kwa sababu hakuna nuru, na nuru ni neno la Mungu. Anasema ya kwamba neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu, ili nitembee vizuri katika njia. Njia gani? Ya wokovuni. Hiyo inahitaji nuru, na hiyo nuru ni neno la Mungu, Biblia ya kweli, Biblia ya kweli, Biblia Ya kweli. Kwa hiyo Biblia ndiyo inayokuongoza. Hatuongozwi na uzoefu wa mchungaji, hatuongozwi na uzoefu wa kiongozi fulani wa dini, bali tunaongozwa kwa uzoefu wa Biblia. Ndio inayotuongoza. Ikikwambia hapo uliposimama, hata kama ni kiongozi wako wa dini akikuambia endelea na safari, usiendelee, maana yeye hajui njia. Biblia pekee ndiyo inatambua njia ya huko tunakoenda. Na kwa sababu hiyo, kiwa kiongozi wako anakuambia hapo tembea, na Biblia imekuambia simama, wewe utasimama. Ndiyo njia njema, na hapo ndipo utakuwa umejichagulia njia iliyo bora, maana Biblia ina sifa fulani. Biblia inafananishwa na chakula. Kitabu cha Yeremia, kitabu cha Yeremia kitabu cha Yeremia 15:16. Biblia inasema hivi: maneno yako yalionekana nami nikayala, na maneno yako yalikuwa furaha kwangu na shangwe ya moyo wangu, maana nimeitwa kwa jina lako. Maneno yako yalionekana nami nikayala, na maneno yako yalikuwa furaha kwangu na shangwe na moyo wangu, maana nimeitwa kwa ajili yako. Neno la Mungu linafananishwa kama chakula. Neno la Mungu linafananishwa kama chakula. Chakula, kama mwanadamu hawezi kula chakula, kinachofuata ni kifo. Maana chakula kinampatia mwanadamu uhai. Ili mwanadamu aitwe uhai, neno la Mungu. Neno la Mungu ni uhai. Na kwa sababu hiyo linaposomwa, linapofuatiliwa, hilo neno linafananishwa kama chakula. Lakini kitabu cha Zaburi ile sura ya 12, kitabu cha Zaburi ile sura ya 12 na ile fungu la 6, anasema maneno ya Bwana ni maneno safi, ni fedha iliyojaribiwa karibuni juu ya nchi. Neno la Mungu linafananishwa pia na fedha. Fedha inatupa chakula, fedha inatupa malazi, fedha inatupa kujiendeleza kimaisha, fedha inatupa nguo, fedha inafanya tule. Na kwa sababu hiyo neno la Mungu linafananishwa na fedha. Ukikosa fedha, hali yako ni ngumu. Neno la Mungu, Biblia inafananishwa na fedha, inafananishwa na fedha. Tahadhari kubwa juu ya neno hili, tahadhari kubwa inayotolewa juu ya neno hili, na hili natamani kila mmoja alisikie ya kwamba hii tahadhari inayotolewa na Mwenyezi Mungu juu ya neno hili ni tahadhari ya aina gani? Kitabu cha Mithali ile sura ya 30, kitabu cha Mithali ile sura ya 30 na lile fungu la 5. Fungueni Biblia pale tujifunze kitu fulani pale. Mithali sura ya 30 na lile fungu la 5. Kila neno la Mungu limehakikishwa. Yaani hili neno la Mungu mpaka limemfikia mwanadamu halihitaji marekebisho. Wale wanaofahamu mambo ya kisheria sheria wanaelewa kwamba ili Kuwe na katiba inayokubalika, mwanzoni inakuwa na sifa ya mswada, na kwa hivyo baada ya kuratibiwa na bunge hupitishwa kwa wananchi ili wananchi watathimini na wao, na kisha baada ya tathmini ya raia wananchi, mswada huo hurudishwa tena kule uliporatibiwa, na baada ya hapo husainiwa kama sheria, katiba. Lakini ni tofauti kabisa na neno la Mungu linalosema kila neno la Mungu limehakikishwa. Hili neno limehakikishwa, lilipomfikia mwanadamu limehakikishwa. Yeye ni ngao yao wa mwaminio. Usiongeze neno katika maneno yake, asije akakulaumu ukaonekana umwongo. Yani katika hayo maneno usiongeze. Najua kuna wanadamu wenye tafiti wanakaa wanasema, kwani kwa nini hapa tusingefanya hivi? Kwani mbona kuna uwezekano hili limekuja kwa makosa? Tulisoma mwanzoni kwamba neno la Mungu, kila neno lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kuwaongoza na kuadibisha. Kila neno lenye pumzi ya Mungu. Na hivyo Mithali anasema hili neno limehakikishwa, halihitaji watu wenye elimu kwamba wakae mabaraza hapo, sijui mabaraza ya maaskofu, sijui mabaraza ya wazee wa kanisa, sijui mabaraza ya wachungaji, waseme hili liende kwa waumini na hili lisiende. Hilo sio fundisho la Biblia. Nasema neno hili limehakikishwa, halihitaji correction, limejitosheleza. Kwa sababu gani limejitosheleza? Akili, maarifa, ufahamu, teknolojia iliyotumika kuliandikia. Kisoma kitabu cha Isaya ile sura ya 58, soma fungu la 8, linasema vizuri, njia zake, akili zake zi juu sana kuliko za nani? Kwa hiyo maarifa yaliyotumika hapo yako juu sana. Mwanadamu anapokaa na kulitathmini atatoa tu makosa, maana elimu hiyo ni elimu ya juu, haifanani na elimu ya mwanadamu, yaani haifanani. Watakaa watasema hawa wana akili, yule ana akili, yule ana akili, hebu wakae waanze kutathmini juu ya andiko hilo, hivi linafaa waumini walipewe ama ili wasipewe? Neno la Mungu lina sifa ya kuhakikishwa, na limehakikishwa na nani? Kila neno lenye pumzi ya Mungu lafaa, lafaa. Hivi unajua kwa nini neno la mwanadamu halifai? Kwa sababu oda ni ya Mungu, mradi ni wa Mungu, mradi wa wokovu ni wa Mungu. Sasa mwanadamu ana mahali pa kumpeleka mwanadamu mwingine? Ana mradi wa wokovu? Hana. Kwa hiyo Mungu mwenyewe mwenye mradi huu, yeye ndiye anayetuonyesha njia. Yeye pekee ndiye anayetuonyesha njia, njia ya wokovuni. Na kwa hivyo inatolewa tahadhari, wewe usiongeze katika maneno hayo wala usipunguze. Na kwa sababu hiyo inatupelekea kutafakari aya kadhaa ya kwamba kisoma kitabu cha Mwanzo ile sura ya 2 inaeleza vizuri, na ile fungu la kwanza linasema ya kwamba Mungu alipumzika, alipumzika. Na unajua ile neno lina sifa, usiongeze wala usipunguze. Yaani halihitaji maboresho, halihitaji akili ya mwanadamu. Yaani kama unahitaji kuokolewa, acha kutumia fahamu za kibinadamu. Hata huyo mwenyewe anayelisoma anahitaji limtrain, limuongoze, Bado anapaswa aombe Roho, maana lina sifa ya kuandikwa kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu, na kwa sababu hiyo, ili huyo anayelisoma aelewe, naye aombe Roho, ili Roho ayafasiri maneno hayo. Neno hili linaeleza vizuri ya kwamba siku ya saba Mungu akaacha, na kwa hivyo siku ya saba akasema ya kwamba hiyo ni sabato, naye akaeleza vizuri akasema hiyo sabato sio ya mtu, hiyo sabato ni ya Bwana Mungu wako. Ikaishia hapo, kwa sababu kwa siku sita Mungu alifanya. Sasa kuna ambao sisi tuna utafiti zaidi. Tuna utafiti kwa sababu gani? Nasema mbona hata siku ya kwanza nikiita sabato, sabato maana yake ni pumziko, utakuwa umeenda tofauti. Maana Mungu anasema kwa siku ya saba ndio ikaongezewa kivumishi sabato. Haikusema tu sabato, mwanadamu angeganganyika. Inasema siku ya saba akapumzika, na hiyo siku ya saba ni sabato. Ili kuwe na mahusiano ya siku, lazima iendane na hiyo sabato, viko sambamba. Kwa hiyo huwezi ukasema ya kwamba mimi naamua siku tu ya pili, hakuna shida. Na hapo ndipo Yesu mwenyewe anasema, na walio wengi watakuja kwangu wakisema nimetoa pepo, nimefanya muujiza, atawaambia siwajui, siwajui. Kwa sababu ya neno gani? Neno moja tu la Isaya ile sura ya 8 na fungu la 20 linasema, na waende kwa sheria na kwa ushuhuda, wasipokwenda sawa sawa na neno hili. Hata kama ukienda ukiombewa unapona, sio sehemu sahihi. Kipimo, na waende kwa sheria, na waende kwa sheria. Wakienda sawa sawa na neno hilo la sheria, wasipoenda bila shaka kwao hapana asubuhi, hapana asubuhi. Na Biblia inatoa ahadi, inasema hata asubuhi njema. Ikiwa sina amri za Mungu, sina asubuhi njema. Na kwa sababu hivyo Mithali 30 anaeleza vizuri 5, neno hili limehakikishwa, halihitaji watu wa kulifanyia marekebisho na walio viongozi wa dini. Na ndio maana mchungaji akasema, na ndivyo andiko linasema, mchungaji uliosema jana wala sio ya kwako. Andiko linasema viongozi wa dini wote ndio mstari wa kwanza mbele ya kujibu mashtaka. Hivi uliwaambiaje waumini wako? Kuna watu wanaoambia hiyo ilikuwa ya watu, haina haja, hiyo ilikuwa ya watu. He, ya watu. Walio wengi wanasema hii sabato ni ya Wayahudi. Kitabu cha Mwanzo kiliandikwa wakati haijawahi kutokea Myahudi hata mmoja, maana mataifa yanatokea kwenye mnara wa nini? Wa Babeli. Na hapo ndipo mataifa yanapotokea. Mwanzoni nani alikuwa Myahudi? Nani? Nani? Na wakinukuu lile fungu linasema hiyo amri ni amri ya milele, sabato kwa Waisraeli. Wanasema hao ni Waisraeli, sisi sio Waisraeli. Jiulize, hilo andiko la Waefeso unalolibeba wewe Mwefeso? Maana kuna mtu anasema hilo ni yani, hilo ni la Waisraeli wa zamani. Hayo ya Efeso na Wagalatia, wewe ni Mgalatia, mbona umeyachukua hayo? Mbona ya Wagalatia umechukua? Sema hiyo ilikuwa ya wenyewe, ina wenyewe hiyo. Rafiki, twende pole. Naomba ninukuu kitu fulani ya kwamba je, huyo Myahudi ana nini cha pekee? Natamani nimuone, nimjifunze juu ya Myahudi kwenye kitabu cha Warumi. Neno hili ni neno la pekee, ni neno la pekee sana. Basi Myahudi ana ziada gani? Ili ni swali wanauliza wengi kwamba Wayahudi hao, hiyo ni agenda ya Wayahudi. Basi Myahudi ana ziada gani? Na kutahiriwa kwa faa nini? Anasema kwafaa sana kwa kila njia. Kwanza kwa kuwa wamekabidhiwa mausia ya Mungu. Oh. Naomba nieleze pia habari za pekee za kuhusiana na Yesu mwenyewe, Nabii Isa Masihi bin Maria, yeye anavyoeleza jambo la pekee, jambo la pekee sana sana. Yohana ile sura ya 4 na ile fungu la 22, ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Amani, hilo ni andiko, sio langu. Hilo ni andiko. Sasa nilikuwa najibu hoja tu inayosema Myahudi ni nani. Nasema ya kwamba ninyi mnaabudu msichokijua, maana wokovu unatoka kwa Wayahudi. Wayahudi. Wokovu unatoka kwa Wayahudi. Yako mambo mengi ambayo katika maandiko yanaelezwa, lakini walio wengi wakisema hilo limeondolewa, hilo halina maana, hilo limeondolewa. Yesu anajibu hiyo hoja kwa mujibu wa maandiko, inajibiwa vizuri kwenye kitabu cha Mathayo ile sura ya 5 na lile fungu la 17. Anaeleza vizuri, anasema msizani ya kuwa nalikuja kutoa torati au manabii, la, sikuja kutangua bali kutimiliza. Kwa maana amini nawaambieni, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya torati haitaondoka hata yote yatimie. Yesu anakataa lile neno wanalomsingizia ya kwamba alipokuja aliondoa hili, anasema jamani, mimi sijaja kwa nanili hiyo. Na ndio maana walio wengi wakisema ya kwamba sasa baada ya Yesu tumeruhusiwa tule nguruwe, tumeruhusiwa tule nini, tule nini. Swali rahisi unalopaswa kujiuliza, hivi Yesu yeye ujio wake alikuja kuitakasa nguruwe? Mwanzoni ilikuwa hailiwi kwenye Agano Jipya ili iliwe? Iulize Biblia vizuri. Nasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mmoja amwaminie asipotee. Kwa hiyo Yesu Kristo kinachomleta ulimwenguni ni kumwokoa mwanadamu, wala si vile viumbe alivyosema. Na ndio maana watu wote wanaposema vyote vimeruhusiwa kuliwa, kuna mtu nilimwambia kwa kuwa vyote ni viumbe, unajua jini pia ni kiumbe, kwa nini usimle? Jini ni kiumbe, nyoka ni kiumbe, makobe ni kiumbe, mavyura ni kiumbe, kala ni viumbe. Hiyo ni lugha hiyo, mwambie mkalemani ya kutafsirie vyote hivyo. Kwa hiyo wewe ukisema vyote vinaliwa, maana yake umesema vyura, Mungu amesema viliwe. Magondwa, hiyo nayo ni unabii huo. Magondwa yote nayo yaliwe. Ehe. Nge ziliwe. Yaani ukisha kaingiza kwa neno Yesu amekuja akavitakasa vyote. He. Kwa hiyo nyoka sasa tushibe nyoka jamani. Nguruwe kukataliwa kutokuliwa mwanzoni alikuwa na sababu yake. Kuna vitu anakula, kuna lingine sitasema ni aibu. Hilo nendeni kaulize, nguruwe ana nini cha ziada? Kwa nini toka mwanzo Mungu alisema asiliwe? Pastor, inaumiza pastor. Hii naombeni mkajifunze katika maandiko. Na mtu binafsi akija nitamwambia. Nitamwambia mchungaji anasema iseme tu. Nami kwa busara zote nasema muniulize baada ya kushuka hapa. Nguruwe ana mambo mengi alishakataliwa toka mwanzo. Kwa hiyo ukisema yote yameruhusiwa, kula vyote vyote, sio maana yake. Yesu Kristo alikuja kumuokoa mwanadamu, sio kutakasa vitu mwanzoni alivyosema visiliwe ili viliwe.
Ina maana Yesu Mungu ni mchoyo. Hapo mwanzo aseme nguruwe asiliwe, baada ya Yesu Mungu ni mchoyo. Hapana jamani, hapana. Hii ngoma iko kiafya zaidi, huenda tutaieleza baadaye. Kwa hiyo Yesu anasema maneno ya Mungu ndiyo ramani. Ninapomalizia hotuba ya jioni ya leo, napenda tusome vitabu viwili nimalizie hapo vya tafakari. Kitabu cha Marko ile sura ya 2 na lile fungu la 24 anasema, Mafarisayo wakamwambia, tazama, mbona wanafanya lisilokuwa halali siku ya Sabato? Akawaambia, hamkusoma popote alivyo Daudi alipokuwa anakuja na kuona njaa, yeye na wenziwe? Fungu la 27 akawaambia, Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu na si mwanadamu kwa ajili ya Sabato. Basi mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato. Mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato. Yeye Bwana wa Sabato. Na ndiye yeye anasema, naomba njoo, njoo, njoo nami, njoo kwangu. Mzigo wangu ni nini? Ni mwepesi. Kwa Yesu mzigo wake ni laini. Na ile nira, niliwaambia ile nira inaumiza huku shingoni. Kile kifaa kinaumiza shingoni humu. Lakini kwa Yesu nira yake ni laini. Nira yake ni laini. Anasema mjifunze kwangu, maana mimi ni mpole na nini? Na mnyenyekevu. Jioni ya leo tamanio lako ni kujifunza kwa Yesu. Hilo ndilo tamanio lako la kujifunza kwa Yesu. Nilisema vitabu viwili, kitabu cha mwisho ni kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha mwisho ni kitabu cha Ufunuo. Kuna tahadhari pia inatolewa, tahadhari. Kitabu cha Ufunuo 22 na fungu la 18 anasema, namshuhudia kila mtu ayasikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki, mtu yeyote akiongeza, Mungu atamuongezea hayo mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki, na mtu yeyote akiondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamuondolea sehemu yake katika ule mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa katika kitabu hiki. Hayo ndiyo maneno ya Mungu. Yeyote atakayeongeza, yeye ataongezewa mapigo yaliyoandikwa kwenye kitabu hicho, na yeyote atakayeongeza katika maneno hayo, yeye naye ataondolewa katika ule mti wa uzima na katika ule ufalme ujao ambao habari zake zimeandikwa katika kitabu hichi. Sasa ninaomba ninapomalizia, maana kesho tutakuwa tu na ibada, naomba nimalizie na maneno haya yanayosema. Biblia inasema vizuri kwenye kitabu cha Waefeso ile sura ya 2 na ile fungu la 20 ya kwamba imani imejengwa juu ya mitume na manabii na Yesu Kristo ndiye jiwe kuu la nini? La pembeni. Mungu kabla hajampa mwanadamu sabato, yeye aliitunza sabato. Mwanzo sura ya 2. Yeye alipoitunza yeye akampa mwanadamu. Kitabu cha Kutoka ile sura ya 20 na ile fungu la 8 akampa mwanadamu. Toka 31 fungu la 16 kampa mwanadamu. Na hiyo ni sheria. Na ndio maana ukisoma Ufunuo ile sura ya 14 na ile fungu la 12 anasema Anasema ya kwamba hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani na ushuhuda na imani ya Yesu. Hao ndio watakatifu. Watakatifu ni wale washikao amri. Mungu alishika sabato, manabii wakashika sabato, mitume wakashika sabato, Yesu akafunuliwa kama mwana pekee wa kutuonyesha njia, akashika sabato. Sabato hii inashikwa mbinguni kwenye kitabu cha Isaya 66 fungu la 23, mwezi mpya hata mwezi mpya, sabato hata sabato, wanadamu wote watakuja kuabudu mbele za nani?
Za Bwana.
Wapi pa kukimbilia juu ya ukweli wa neno la Mungu? Ikiwa Mungu, manabii, mitume, Yesu Kristo juu mbinguni inashikwa sabato, mimi nina udhuru gani juu ya jambo hili? Neno la Mungu usiongeze wala usipunguze. Habari njema ni hii, mnaonisikiliza jioni ya leo, ichague Biblia iwe sehemu ya mafundisho katika familia yako. Biblia ni kitabu pekee, kitabu ambacho kimeandikwa na waandishi 44, kitabu ambacho kina vitabu 66, kitabu cha Agano la Kale, kitabu cha Agano Jipya. Kitabu hichi kina maneno ya Mungu yaliyoandikwa hapo ambayo ndiyo yanayomhekimisha mwanadamu. Je, unahitaji kufikiria uzima wa milele? Chagua Biblia iwe sehemu ya Biblia ya kitabu cha kujifunza habari za Mungu katikati ya giza. Chagua Biblia. Kwenye mapepo, Biblia itakuonyesha namna ya kufanya. Biblia, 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 Biblia. Wale wanaosema weka chumvi, jimwagie chumvi, kama ana pepo weka chumvi mpakae, weka, chukua udi, sijui nini. Umu. Ukuti. Biblia nuru, nuru, nuru. Na ndio maana inasema hii ni nuru, hii ni nuru ya pekee. Utakuta na hayo yanafanyika, yanafanyika. Huyo aliyepagawa na mapepo, mchukueni, chukua maji, paka chumvi, chukua makata. Sura gani humu? Wapi? Inakalia mahali fulani. Wapi humu? Yesu akaamuru, wewe pepo mtoke. Aliamuru kwa mamlaka. Na ukisoma Yesu aliwapa mamlaka. Nimewapa mamlaka. Nimewapa mamlaka. Sasa mamlaka unasaidiwa na chumvi na makata. Kuna siku moja jamaa kaomba, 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 pepo linaongea tu, linaongea, kaomba, kaomba. Mwisho anasema sasa pepo na wewe sasa unatakaje ili utoke? Unataka nini sasa? Nikamwangalia. Nikasema haya ni usu. Sasa unataka nini wewe pepo ili utoke ama kiruke? Pepo linasema mimi hapa nimefika, niende nitoke wapi? Nimefika. Biblia ni mwongozo sahihi. Usipende kutamkiwa, penda kusoma. Yesu akawaambia, ninyi mnapotea kwa sababu hamyajui maandiko. Maandiko. Hicho mchungaji wako anachosema, hicho mchungaji, mwinjilisti, kiongozi wa dini anachosema, unakithibitishia kwenye jipime ipi? Wote si tumesoma hapa shuleni, si kuna jipime? Unafanya mahesabu, unatengeneza mahesabu, unaangalia pale chini, hivi nimepata ama ukiangalia nimepitia njia ya shortcut, hii ni ya panya hii. Unaanza jipime. Hii ndio jipime ya mwanadamu, wokovu. Hii ndio jipime ya nani? Wokovu. Njia. Neno lako ni kweli, watakase kwa ile kweli. Neno lako ndio kweli.
Je, waijua njia? Neno la Mungu lenye aya 1189. Soma ili Biblia